Lakini mradi wa Chalinze Express Highway, ile njia sita kutoka Dar kwenda Morogoro, ni mradi wetu sisi kama serikali ya Tanzania na ni azma yetu kuutekeleza na tutautekeleza kama ambavyo tunatekeleza kwenye maeneo mengine. Pale ambapo kuna wahisani watatuunga mkono kufanya jambo fulani, tutatekeleza nao. Lakini pale ambapo hakutakuwa na wakutuunga mkono, tutaanza kama tulivyoanza kwenye standard gauge. Kwa hiyo hakika nitakukaribisha siku moja tukizindua ujenzi wa njia sita, na nafikiri sitakukaribisha tena. Wewe zikishakamilika pita tu. Chagua moja katika zile sita, pita uenjoy maisha. Kwa hiyo hizi bla bla nafikiri tuachane nazo. Kuna hoja ya bilioni 200, ni kweli. Mheshimiwa Rais, dada yangu yuko wapi? Katoka? Upo eh? Sasa sikiliza hii, wewe mfanyakazi wa umma eh? Mheshimiwa Rais mwezi uliopita ni kweli aliahidi bilioni 200, na hii fedha watu wasiitolee macho. Ngoja niifafanue vizuri. Hii fedha inakwenda kulipa madeni ya mwaka wa fedha uliopita au miaka ya fedha iliyopita kwa watoa huduma. Kuna wazabuni mbalimbali, labda walitoa huduma za serikali wakalipwa kidogo au nusu au robo, au mwingine hakulipwa. Lakini pia kuna wafanyakazi kwa maana ya watumishi wa umma ambao nao pia kwa namna moja au nyingine kuna baadhi ya madai yao, labda likizo, ukiondoa mambo ya kupanda mishahara ambayo tumelipa mwezi Novemba. Lakini mengine yote labda alisafiri ikatokea hajalipwa, aliahidi. Na mimi nasema Watanzania tufurahi kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli hawezi kuahidi jambo ambalo hawezi kulitekeleza. Anaahidi, anatekeleza. Sasa hii bilioni 200, taarifa ni kwamba moja, hizi fedha zimeshatoka, ziko Wizara ya Fedha, lakini kama kawaida ya serikali hii hatulipi tu kwa sababu umeleta kikaratasi unadai. Kila mtu atalipwa, si ndio jamani? Kwa hiyo tumeanza uhakiki na unakamilika. Kila ambaye anasema anaidai serikali. Sasa kuna wale wengine kipindi fulani nyuma mtu anadai milioni 2 kaandika bilioni 6. Hii sasa tunakamilisha uhakiki. Na wizara nyingi kwa wale walioko serikalini wanafahamu kwa kipindi cha wiki moja mbili hizi kuna wahakiki, wanahakiki madeni yatakayokuwa tayari mwezi huu fedha zitaanza kutolewa. Kwa hiyo niwaambie tu watumishi wenzangu wa umma kwamba wakae tayari wakati wowote mwezi huu malipo ya madeni yao yataanza kutolewa. Na watu wa zabuni pia ambao ni sekta binafsi. Passport. Hili swali ni gumu. Passport sielewi tatizo hasa ni nini. Lakini mimi niseme sisi kama serikali tumeamua kuenenda na dunia inavyokwenda. Tumebadilisha mfumo wetu wa passport kwenda kuwa za kisasa. Tuendako, passport ya Tanzania itakuwezesha kupata visa online. Hata ukipata matatizo duniani, ikiwa ukitoa namba online wataona huyu unayo. Kwa hiyo ni passport ya kisasa inayoendana na teknolojia kwa kweli duniani, na sisi tumekuwa miongoni mwa nchi za mwanzo katika Afrika kwenda. Sasa sielewi, kumekuwa na maneno mengi kwenye mitandao na yasoma na mimi dadangu, lakini kuna maneno mengi pia kwenye baadhi ya magazeti yetu. Sasa mimi ninachotaka kusema ni mambo makubwa mawili. Kwanza, sisi kama vyombo vya habari tujiepushe na mijadala tusiyoielewa. Hicho ndo cha kwanza. Kwa sababu hapa kuna waandishi wengi hata ukiwauliza hoja ni nini hasa, mtu anasema tu ufisadi. Sasa neno ufisadi lisitumike tu kuchafua miradi mikubwa na ya kimageuzi kama hii ya serikali. Kuna nini? Ni bei. Kwa sababu kama bei 150,000 inauzwa Tanzania, passport kama hii kwenye nchi nyingi zilizoendelea inauzwa dola 150, dola 110, dola 120. Ukiingiza kwenye fedha ya Tanzania ni shilingi ngapi? Lakini hoja ni nini? Ni ukubwa wa thamani. Kwa mfano, thamani ya mradi. Miaka miwili iliyopita, huu mradi wa passport, kuna watu walileta zabuni wakataka kutekeleza kwa dola milioni 226, takriban bilioni 400 na kitu. Serikali ikasema hapana, tukaenda moja kwa moja kwenye watu wanaoweza kuzalisha hizo passport kisasa na ambao wamekuwa tested duniani. Gharama zikashuka mpaka dola kutoka 226 milioni mpaka dola milioni 57.
Sasa mtu unapoibuka tu na kutamka kuna ufisadi, lazima uwe very clear. Tatizo ni wapi? Je, ni hawa wapiga dili ambao wamekosa kazi hii ndio wanapiga kelele? Sasa mimi la passport niseme hivi, niwaombe tu Watanzania wajitokeze, passport hizi ziko tayari, wajitokeze kupata passport mpya wenye shida nazo. Na huko tuendako wataongeza mpaka mfumo wa kutoa visa online na mpaka mipaka yote itaunganishwa. Na kila mwisho niwaambie ambao wanadhani hizi ni zama za kuweka figisu figisu, waache. Mtu aje na hoja. Kama hauna hoja unaweka tu neno ufisadi, ukirudi hivi ufisadi. Sasa ukiulizwa ni wapi na kwenye nini hujui. Sasa sisi tunalifuatilia ili kwa kina kuona hoja hasa ni nini. Na kwa kweli kama kuna figisu, na tayari tunafahamu wapo wafanyabiashara waliokosa biashara mwanzo, wanalalamika, wanapita huku, lakini tunafahamu wapo viongozi wa zamani wa staff wa level fulani za serikali walijaribu hii tenda wakaikosa, lakini sasa pia tunafahamu vipo vyombo vya habari vinatumika. Sasa hao wengine hao wastaafu na wazee wazee na nini, mimi siwezi kuwazungumzia. Mimi nazungumza kwenu. Tuna sheria ya huduma za habari. Kifungu cha 7 kinakupa haki zote. Lakini kifungu ukienda kule 48, 49, 50 mpaka 52, usiandike uzushi, usiandike uongo. Sasa huko tutaonana baadaye. Nawashukuru sana.
Lakini moja mkurugenzi, mimi naitwa Juma Kapala kutoka HTV.
Kuna jingine? Ndio.